Baada ya kifo cha Jeff Mwathi kuweza kuhappen, hii iliweza kupelekea Wakenya kwa ujumla kuweza kuomba serikali na vitengo tofauti tofauti viweze kuingilia kati ndiposa Jeff Mwathi aweze kupata haki yake. Na hii sauti yao haikuweza kwenda in vain, iliweza kufanya DCI wakaweza kuingilia katikati na wakaweza kufanya uchunguzi wao dhidi ya kifo chake. Na baada ya DCI kuweza kuchukua hii hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kupata justice yake, hatukuweza kuona mtu yeyote ambaye aliweza kuwa mshukiwa kama DJ Fatxo, dereva wake na kazini wake na wale warembo ambao alikuwa nao akina Faith Mtano na wengineo kutiwa mbaroni. Hamna kitu kama hicho kiliweza kufanywa. Hii ilikuwa ishara tosha kwamba Jeff Mwathi angeweza kupata haki yake kwa kuwa kulingana na ratiba ambayo happen kwamba mtu akifa na yule ambaye alikuwa naye ukuwa ndio mshukiwa kusaidia serikali kuweza kuhakikisha kwamba nini kilifanya ambacho ndiposa yeye akaweza kuiaga dunia. Hamna kitu kama hilo liliweza kufanywa, na kutia kidonda sugu zaidi wana DCI waliweza kufukua mwili wa Jeff Mwathi, na hii ilikuwa uchungu sana kwake, kwanza kwa mamake Jeff Mwathi, kwa kuwa mwili wake uliweza kufukuliwa, wakaweza kufanya analysis na baadaye ilikuja kubainika kwamba wana DCI waliweza kukosa evidence tosha ya kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuhusika katika kifo cha Jeff Mwathi wameweza kutiwa mbaroni na kuface the law. Kitu ambacho tuliweza kuona ni kwamba wana DCI detectives waliweza kuwatembelea wazazi wake Jeff Mwathi na wakaweza kuwa na kikao kwa masaa 7 wakiwaelezea their findings, and their findings raise a lot of question kwa kuwa hakuna mahali waliweza kusema kwamba ama kuelezea Jeff aliweza kuuawa. Their findings both zilikuwa zinaonyesha kwamba Jeff aliweza kucommit suicide na hii iliweza ku raise a lot of questions. Na kitu cha swali ni kwamba kama walikuwa wanajua hivyo, mbona sasa wakaweza kutia kidonda kwa familia yake kwa kuweza kufukua mwili wake? Na kama wangeweza kufuatilia vyema kabisa katika forensic analysis, wangeweza kubaini kwamba Jeff Mwathi aliweza kuuawa. Kulingana na investigation ambayo waliweza kufanya, mkondo wa kwanza uliweza kusema kwamba Jeff hakuweza kujiua ila aliweza kuuawa. Na mbona saizi kumeweza kuwa na hali tofauti? Hii ni ishara tosha kwamba kuna venye hawataki kutuambia ukweli, kwa kuwa baada ya Jeff Mwathi kuweza kuiaga kuliweza ku happen a lot of things ambazo zilikuwa zinaraise a lot of question, na iliweza kusemekana kwamba DJ Fatxo aliweza kutoa pesa nyingi kutoka kwenye benki ambazo aliweza kuzitumia kuweza kubribe polisi wa pale Kasarani ndiposa evidence yote iweze kufichwa isiweze kupatikana wakati ambapo mtu yeyote angekuwa analilia haki ya Jeff Mwathi.